Kama kweli serikali inaheshimu wa Kenya, wangetuonyesha mkataba ule na Wachina wa SGR huu wa KPA ile kwa rahani. Mbona serikali haikutuwekea wazi? Kwa hiyo huu ni utapeli wa serikali kuchezea wananchi.
Hello and welcome to Van TV Media. If you're new here, don't forget to subscribe to the channel, like the video, and share it with your friends to get daily updates.
Habari zenu wananchi. Mimi kwanza nipo kwa muungano wa UDA na ODM. Haki tumesikia lalama ndugu yangu Chaka kuhusu masala ya kina Orengo, kina Sifuna, kina Anyang' Nyong'o, kwa sababu wameona kina hawa wandani wa Raila Odinga, Raila anachezewa shere na ndoa huwa kawaida ya Raila akishaona wale wanapozungumza, ujue si wao wale wanaozungumza, ni Raila Odinga amewatuma, na Raila atajitoa tu. Kwa hivyo muungano huu hauna mazao kwa Mkenya. Na huyo akija ukimwona Raila yuko pale, hizi pesa zitatumika vizuri. Hapana. Kwa nini asimwambie Raila asifufue hivi viwanda ambavyo viko ndani ya nchi ya Kenya? Na kuna barabara ambazo rais aliyotangulia, Rais Uhuru Kenyatta, aliacha miradi mingi sana mpaka sasa imekwama. Nafikiri mumeona wa China, barabara ya Jomvu Nairobi imekwama. Kwa nini asimalize hizi? Kuna viwanda vingi ambavyo vingeajiri watu hapa vimekufa. Kwa hiyo rais bado anatuchezea tu, ukituambia oh, breakdown zimekuwa ngapi? Kama kweli serikali inaheshimu wa Kenya, wangetuonyesha mkataba ule na Wachina wa SGR huu wa KPA ile kwa rahani. Mbona serikali haikutuwekea wazi? Kwa hiyo huu ni utapeli wa serikali kuchezea wananchi. Serikali za kwambia itakununulia nyumba leo, kama sasa hii affordable house, uambiwe utakatwa alafu ununue. Sasa wachezea akili, wakatwa alafu ununue. Kwa hivyo serikali inafanyia biashara wananchi, kwa sababu serikali
Profesa, unasemaje? Unakatwa alafu ununue.
na ununue nyumba, si hata ukishakatwa utaingia. Mr. President, huru uingii. Uingii.
Order. Hebu tueleze Broadcast. Hebu njoo kwa dakika moja tueleze. Inaenda vipi? Unasema iende hivi.
Hamjambo wanabunge, hamjambo.
Sauti, sauti haraka.
Hii mpango wa nyumba za bei nafuu, Rais alifafanua akasema kabisa, unalipia miaka 17, unakatwa mshahara wako polepole. Baada ukishakamilisha hiyo miaka 17, ile nyumba ambayo ulikuwa unalipia inakuwa ni yako. Hivyo ndivyo ilivyo, si ati unanunua, unakatwa miaka 17. Baada ya kumaliza mkato, unakabidhiwa nyumba rasmi, inakuwa ni yako.
Mr. President, mimi nakupa thibitisho. Tulikuwako katika idhaa fulani na msemaji wa serikali ambaye ni mpwani mwenzetu dada yetu, akatuambia wazi kwamba unakatwa, baadaye wewe utalipia ile pesa. Mwanaisha, nafikiri Mwanaisha Chidzuga ama ni nani huyo? Pili, tukija masala ya
Bwana Profesa, unakatwa pesa so that you own the house.
naam, nisikize Mr. President,
You own the house.
nisikize Mr. President,
Sema hiyo pesa ni kidogo, utaishi, unaweza kufa hata bila kuown hiyo nyumba. Hapo nitakubaliana na wewe.
nisikize Mr. President. Nafikiri hicho kipindi leo itakuwa kama saa 2 hicho hicho cha nyumba. Sikiza katika Baraka FM na kupatia data. Sikiza Baraka FM leo, mjadala ndio huo, na utapata jibu hilo hilo, na ukipata jibu hilo hilo nipigie, ama mimi nitakupigia. Alama mimi ukishasemekana hivyo nitakupigia, nitakwambia nisikize mimi nikikujibia. Nitafuta nitasema Joseph Were wasikia hapo hapo kwa redio. Kwa hiyo mimi nikisema kitu huwa nasema na ithibati, sina urongo. Kwa hiyo serikali haina shamba, shamba ni sisi. Ndio maana unaona pesa zimepotea nyingi ndani ya nchi hii. Alafu rais alitudanganya sisi kama Wakenya kwamba hata kopa, na hivi sasa anafanya nini? Na siku ile hapa alipokuwa ndugu yangu profesa yule wa kizungu akisema, akiujiwa na ndugu yangu kwamba tukomboe, tutafanya nini tujikomboe, masala ndio haya, kwa sababu serikali, mtu anaipata madaraka Kenya hafati manifesto yake, yuaenda na hawa zake yeye mwenyewe, si manifesto. Kama ingekuwa ni manifesto, tungelikuwa tunaishi vizuri ndani ya nchi ya Kenya.
Kwa sababu rais alituahidi mambo mengi sana, lakini hamna manifesto inayofuatwa na serikali hii. Katika serikali hii ya broad base, leo angalieni Ali Hassan Joho, kina Mbadi, ni kitu gani ambao hawa ni mainjinia? Injinia gani Kenya alitengeza barabara kama si wa China? Kuna injinia? Kuna maprofesa Kenya? Hamna, wote hawa njanjae.
Kama rais.
Nikisummarize, mimi nawaambia Wakenya, hakuna serikali hii kama itatokuwa, mimi naona haitatokuwa, lakini tuweni macho na tukateni kadi za kura. Serikali itakayotuokoa sisi ni serikali ya Wamunyoro. Shukran sana.